Biblia inasema kwamba ndani ya lile neno ndimo kulimokuwamo na uzima, na ule uzima ukawa nuru ya watu. Sasa wengi watu huwa wanaposoma Biblia wanapata kulishika neno, lakini hawafanikiwi kufikia ndani kupata ule uzima wa neno, ili ule uzima uwe nuru katikati ya maisha yao, yaani manake waangaze, wawe mashahidi wa Kristo Yesu kwa matendo yao wenyewe. Sasa wengi hawafikii pointi hiyo. Ni kweli wanayashika kichwani maneno yale wanayoyasoma, wanayakariri, wanakariri vitabu mpaka sura mpaka mstari, lakini wakati dhoruba inapokuja kutokea, ambapo ndio inatakiwa sasa ionekane nguvu ya lile neno ambalo wameliweka ndani yao, inakuwa hamna, kwa sababu ule uzima waliposoma hawakuufikia. Waliishia tu kushika neno, lakini hawakufikia ndani ya neno ambapo ndipo kuna uzima, ambao huo uzima ndio nuru, yani nguvu ya watu kwenye kuweza kushinda giza. Sasa nataka nikakuonyeshe uzima ndani ya neno ni nini. Huwa unaposoma neno la Mungu, huwa kuna wazo Mungu analo kwenye lile neno. Ndio maana Biblia inasema kwamba anapolituma neno lake linatimiza mapenzi yake. Kwa hiyo ule uzima ni yale mapenzi yake. Yaani unaposoma neno huwa kuna agizo, kuna kazi unapewa, kuna wazo la Mungu anakuletea namna ya kufanya kitu. Maanake unapowekeza kwa nguvu ili uweze kufanya kitu, ndipo Mungu anakuja kukuvika nguvu ya kuweza kutenda kile ambacho amekisema. Sasa wengi huwa wanasoma na kukariri maneno, lakini hawaangalii kwenye lile neno kuna wazo gani la Mungu. Yaani Mungu amewekeza kazi gani ambayo anamwagiza huyu msomaji aifanye, ili anapoifanya ndipo Mungu anakuja kumpa nguvu ya kutekelezea lile jambo, kutekelezea kile kitu na kuweza kushinda. Sasa unaposoma neno la Mungu, hakikisha unatulia kwa muda mrefu kutafakari, ili ujue Mungu amekuagiza nini pale, ana wazo gani pale, maana lile wazo ndiyo huwa lina tabia ya kutimiza mapenzi yake Mungu, kwa sababu lile wazo ndiyo mapenzi ya Mungu ambayo yakiingia ndani yako yanabadilisha ufahamu, yanakupa uzima ndani yako, na ule uzima unakuwa nguvu, yani nuru ya kuweza kushindana na kila ubaya na uovu wa dunia hii. God bless you, Junior's Prophet.